Nimekwambia tuko hapa Tambuka Reli Dodoma kwenye kanisa la Talitha Kumi ambapo ushuhuda ambao unaendelea hapa na mtumishi wa Mungu ameeleza mambo ambayo ametugusia na anaendelea kutueleza hapa vile ambavyo Yesu Kristo amekuwa akimtokea na akiwa anampa ujumbe ama jumbe mbalimbali. Ndio, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ya, naamini bado tunaendelea.
Amen.
Sasa nataka kuzungumzia kwa habari ya Yesu Kristo alivyonichukua akanionyesha malaika
Okay.
na nizamu yao walivyo, na akaniambia kwamba akawa ananifundisha kwa habari ya utaratibu wa mbinguni walivyo. Yesu anatamani hata sisi tuishi kwa utaratibu hivyo.
Huo huo.
Nakumbuka siku hiyo tulikuwa kwenye maombi, mara ghafla nilimuona Yesu Kristo anasogea mbele yangu. Lakini siku hiyo alikuja na malaika, alikuja na jeshi.
Ndio.
Malaika walikuwa nyuma yake, ni kama wana sifu fulani hivi. Walipoingia pale tulipokuwepo, nikaona kile chumba kimejaa malaika. Nakumbuka siku hiyo nilipiga kelele sana kwenye maombi, nilikuwa napiga kelele sana kwa furaha. Lakini mimi nilikuwa nawaona wale malaika wanavyocheza kwenye maombi, yani wanacheza kwa staili nzuri, wana furaha, wana uso wenye heri. Lakini baadaye Yesu Kristo alinishika mkono. Aliponishika mkono, nikawaona wale malaika wamegawanyika, wameachia njia. Mimi na Yesu tukapita katikati. Alafu tulipofika kule mbele, Yesu akaniachia. Akanishika malaika huku na upande huu malaika. Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilikuja kugundua kwamba kichwa changu kina nywele nzuri sana. Kina nywele nzuri sana sana. Na nikaja nikagundua katika kichwa changu nilikuwa nimevikwa kitaji. Hakikuwa kikubwa sana. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza nikagundua hata vazi langu lilikuwa jeupe kabisa.
Baada ya kuliona mara nyingi ikiwa kwenye madoadoa.
Lilikuwa jeupe kabisa. Hata Yesu alikuwa na vazi jeupe. Tuliendelea na safari. Kuna ile hali unapokuwa unatembea unajikuta kwamba umebadilisha mazingira kutoka kwenye mazingira fulani na kuingia mazingira mengine. Nikajikuta kwamba tumeingia kwenye mazingira ambayo sio ya hapa duniani na hayafanani kabisa. Hali ya hewa yake ilikuwa nzuri sana. Yesu alikuwa mbele kama kiongozi na sisi nyuma. Mara ghafla niliona tumeingia kwenye mji mzuri. Nilipotazama pembeni humu nikagundua kwamba kuna maji yanatiririka, ni meupe. Unapopita huku na huku unajiona huku, yani kama kioo. Maji hayo meupe sana. Sikujua yanatokea wapi na yanaelekea wapi. Lakini nikaona miti mizuri ule mji. Sio kwamba nilifika tu nikaona ile jumba kubwa, hapana. Siku ile wakati tunaingia, tuliingia kama kwenye mji. Kwa mfano kama unatokea labda mahali fulani unataka kuingia Dodoma, utakutana labda na nyumba hivi na nini, mfano kama hivyo. Nilikutana na yani mitaa, kulikuwa na mitaa mingi na kulikuwa na nyumba tofauti tofauti. Na nyumba hizo zote zilikuwa zimejengwa kwa madini safi, lakini yalikuwa ni tofauti tofauti. Sio yote nyumba zote zimejengwa kwa dhahabu, kuna zingine zimejengwa kwa rangi ambayo madini mengine huku sijawahi kuyaona. Sisi tulipita barabara kuu. Niliona mitaa mingi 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 na bustani nyingi, miti mizuri ambayo mingine sijawahi kuiona huku duniani. Lakini kuna nyasi ambazo zingine sijawahi kuziona huku duniani. Barabarani kulikuwa, yani unapokanyaga, jamani siwezi vile vitu vya thamani, sijui hata, yani sijui hata nifananishe na nini.
Tukaenda, tukaenda, tukaenda. Tulipokuwa tunaelekea mbele, ndipo nikaona jumba kubwa. Nilivyotazama huku sikuona mwisho, huku sikuona mwisho, pande nne zote sikuona mwisho. Na baada ya pale nikaona Yesu ameingia kwenye lile lango. Alipoingia kwenye lile lango kulikuwa na utukufu wa ajabu sijawahi kuona. Yesu, nikawa nasikia sauti anawaambia hawa malaika wanifanyie nini, wananielekeza namna ya kuabudu. Mlangoni nikabaki nao wawili, wale wengine wote wakaingia ndani, mimi nikabaki kama kwenye lango. Baada ya pale nikaona likaja jeshi kubwa la malaika, walipita mbele ya Yesu kama wanajeshi. Walikuwa wamevaa mavazi ya kijeshi. Nilitambua ya kijeshi, nilifananisha na ya huku duniani, na walikuwa na silaha tofauti tofauti. Wale wa kwanza wakapita, walikuwa na mavazi kama wanajeshi na viatu kama wanajeshi, lakini ni mfano wa hivi vya duniani, ni mfano wake, lakini vya kule ni zaidi. Baada ya pale, lakini nilikuja kugundua kwamba yale mavazi ni ya chuma. Nikafundishwa, nikawa nasikia sauti Yesu anasema, ananieleza. Sauti inatokea kwa ndani, ananiambia. Akaniambia kwamba hilo ni jeshi la makerubi, Mikaeli. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana ya ulinzi.
Kwa maana ya ulinzi. Baada ya pale wakapita kundi lingine, walikuwa wamevaa mavazi ya kijivu. Wale walikuwa wanapita kwa nidhamu na kwa utendaji. Alafu nilichokuja kugundua wale walikuwa ni wale wako tayari kutii, alafu wako tayari kusikia chochote kinachotoka kwa nani?
Kwa Yesu.
Ehe, alafu na wenyewe watekeleze. Nikaambiwa kwamba hili ni jeshi la Gabrieli, jeshi la mathelafi, kundi la mathelafi. Wakapita, lakini mavazi yao yalikuwa ni ya kijivu, ni makubwa, majoho fulani, lakini sio kwa namna ya majoho, sijui nijaribu, yani ni aina ya watu ambao yani ukiwatazama ni watu wenye uwezo, yani hawashindwi na chochote, wana nguvu ndani yake, yani ndani yake kuna nguvu ya kutenda jambo lolote na likatokea. Baada ya pale wakapita wengine walikuwa na mavazi meupe halafu marefu kama mbawa, marefu kama vile mbawa. Halafu wakapita kwa heshima. Walipopita niliona hata kile kiti cha enzi kimefunikwa. Wakapita, walivyotoka wale, likaja jeshi kubwa waliokuwa na mavazi kama majoho meupe sana, wakaanza kucheza, wanazunguka kile kiti, wanazunguka, wanazunguka, wanacheza, wamecheza, wamecheza. Baadaye walikuwa wanacheza kama mtu mmoja, japo ni jeshi kubwa, lakini walikuwa wanacheza kama mtu mmoja.
Kama mtu mmoja.
Baada ya pale wakapita, ndipo nikaona wametokea wenye sura nne, na wenyewe walikuwa ni wachache sana, walikuwa ni kama watano tu, kati ya watano au sita, kwa sababu walikuwa wamegawanyika wawili wawili, walikuwa wachache sana. Wenyewe niliona kwamba ni wana sura siwezi kuzielezea, na niliona kwamba kila upande wana macho. Niliona kwamba wale wana uwezo wa kulinda kuliko kawaida. Baada ya pale nikawaona wameanguka kifudifudi. Walipoanguka kifudifudi, nikaona utukufu wa Mungu umepanda.
Amen.
Baada ya pale wakawa limepita lile jeshi. Halafu nikaona itakavyokuwa baada ya sisi, baada ya kuishi huku duniani tukishairisi nchi mpya na mbingu mpya.
Nipe.
Nikaona watu wote watakaoirisi nchi Nchi mpya na mbingu mpya. Walikuwa na sura zinazofanana. Walikuwa ni watu wazuri wenye kung'aa. Tuliokuwa na utukufu wa nusu, ule utukufu wa Yesu, nusu yake tulikuwa nao sisi
Amen.
wanadamu.
Amen.
Alafu nyumba nzima ikajawa na utukufu. Nikawa naona wanavyoimba, wanaimba, lakini walikuwa wanataja mwana-kondoo na sifa yake na nguvu zake na utendaji wake. Na ikafika wakati kwamba kila mmoja anatakiwa kusujudu, wote walisujudu. Nikaona kila mmoja anatakiwa labda kutazama upande huu, wote walikuwa wanafanya vile. Baada ya pale, wale vitendo vyote hivyo vikapita. Baada ya pale Yesu akanyanyuka, akasogea mpaka mahali nilipokuwa, akanishika mkono, akaniambia hivi, hii ndio mbingu mpya na nchi mpya ambayo wameandaliwa wanadamu. Nikamwambia hivi, Yesu, mbona ninaona kuna nyumba, naona kuna mitaa kama huko duniani? Akaniambia ya kwamba ndivyo ilivyo, kwa sababu hii inaitwa ni nchi mpya na mbingu mpya. Nikamwambia ni lini sasa tutairisi hii nchi? Akaniambia hivi, mpaka yatakapotimia yote yaliyoamriwa. Yapi hayo? Yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo, dalili zake, utendaji wake na kila kitu, mpaka kitakapotimia, unabii utakapotimia, Yesu Kristo atarudi. Na baada ya hapo Yesu akanichukua, akanishika mkono, akanirudisha huku duniani. Amen.
Na katika hayo pia na ambayo Yesu alikupeleka huko na kukuonyesha, ilichukua kama muda gani hapo? Muda ambao ulitwaliwa na kwenda.
Nikijaga kujaribu kuangalia, mara nyingi ilikuwaga labda masaa mawili, sali moja na nusu, inategemea na ujumbe ulivyo.
Na okay. Na anapokuchukua, kwa mfano kama amekuchukua na kukupeleka kuonyesha malaika pamoja na nidhamu waliokuwa nayo katika yeye, ujumbe anaokupa ni upi kwa kanisa, hata kwa watu ambao wanatazama?
Mfano huu ujumbe ambao nimejaribu kuelezea hapa, Yesu Kristo alikuwa amelenga kunionyesha hii dunia ilitengenezwa kwa mfano wa hiyo mbingu mpya na nchi mpya kwa utaratibu. Akanifundisha, akaniambia mwanadamu aliumbwa. Alipoumbwa alitengenezewa namna ya kuishi. Kila kitu kiliwekewa mipaka yake. Sasa kwa sababu kila kitu kiliwekewa mipaka yake, nikirudi huku duniani watu niwaambie namna wanavyopaswa kuishi huku duniani. Imeandikwa, Paulo anajaribu kuzungumza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 10 kama sikosei.
Anasema
Anasema ya kwamba sisi tu kazi ya mikono yake tuliumbwa ili tutende matendo mema ambayo tulitengenezewa tuweze kuyaishi.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ujumbe wa haya maono kwenye hiki kipengele alikuwa anamaanisha kwamba nije niwaeleze watu wake na hasa kanisa. Ukisoma huo mstari unaelezea ya kwamba matendo yaliyotengenezwa katika Kristo ili tuenende nayo. Kwa hiyo huu ni ujumbe unawahusu watu wa Mungu. Ni kwa nini alinionyesha kule mbinguni na namna gani watu wanafanya utaratibu na utaratibu hauvunjwi. Alikuwa anamaanisha ya kwamba na kanisani kuna utaratibu wake ambao ni wa kimungu umeelekezwa, tunatakiwa tuufate.
Aha.
Na akanionyesha kwa namna walivyokuwa wanyenyekevu na kila mmoja alikaa kwenye nafasi yake kwa namna Alivyo. Ndivyo ilivyo hata sisi kanisani tunatakiwa kuwa hivyo. Akawa ananieleza kwamba wakati mwingine kanisani hakuna utaratibu ambao Mungu ameuweka ndani ya makanisa. Ili uwe mtakatifu, hakuna utakatifu bila utaratibu. Kwa hiyo kuna utaratibu wa utakatifu na kuna utaratibu ambao wa shetani. Kwa hiyo kila sheria, ipo sheria ambayo imeshikwa na nani? Na shetani, na zipo sheria ambazo tunatakiwa tuzitende ili tutambulike kwa Mungu. Na ndio maana kuna sehemu moja Biblia inasema ya kwamba Mungu anawatambua walio wake na shetani anawatambua walio wake.
Okay.
Tunatambulika kwa sababu gani? Kwa sababu hatutaweza kuonekana kwa sura kwamba huyu ana sura ya kitakatifu na huyu hana sura ya kitakatifu. Kwa sura tunafanana sisi wote wanadamu, lakini ule utaratibu wa kimungu unaishi ndani yetu na tunatenda kama inavyotakiwa kuwa watakatifu. Ndio ilikuwa kusudi.
Ndio lilikuwa kusudi hilo. Na pengine kwa haraka haraka pia, kwa sababu tumeona hapa kwa mtu mwingine ana image ya mtu mwingine, ukimwambia malaika anajua malaika wote ni wana mavazi meupe, si kama vile umesema hao walikuwa wamevaa kama jeshi, au wengine wakapita kama rangi ya umezungumzia kijivu, wengine wakapita wakiwa na mbawa. Pengine hii rangi ya jeshi na rangi ya kijivu pamoja na hizi zina maana.
Ndiyo.
Maana yake unaweza kutuambia ni zipi hapo?
Kama umenifuatilia kila ujumbe ninapojaribu kuelezea, nimekwambia Yesu Kristo alikuwa ananielezea kwa uhalisia ili nielewe.
Uelewe ndio.
Kwa hiyo hata namna alivyokuwa ananionyesha malaika na nini, alikuwa ananionyesha kwa namna ya utendaji.
Okay. Kwa namna ya kwamba hili ni jeshi la limevaa hivi kwa maana hii, lakini kiuhalisia mbinguni liko hivi, ama tunaweza kuliona liko kwa mfano huu, lakini uhalisia ni huu utakapoambia wanadamu.
Lakini pia nataka nizungumze kitu kimoja kuhusu mavazi.
Ndio.
Unajua rangi ina maana kamili. Nakumbuka siku moja Yesu alinitokea, alikuwa amevaa mavazi ya zambarau. Akanieleza zambarau ina maana gani. Na hilo lazima utajiuliza ni kwa nini Yesu mwenyewe avae mavazi ya zambarau na wakati ni mtakatifu anatakiwa kuwa na mavazi meupe. Lazima utauliza.
Lazima niulize, lakini hapo naangalia pia kwa kitabu cha Isaya nadhani kitu kama hicho, kuna sehemu ambapo alivishwa ile taji la miba, Isaya anazungumza na akavikwa vazi la zambarau. Lakini lazima nitakuuliza pia kwa nini zambarau?
Zambarau ilikuwa inamaanisha utawala. Rangi ya zambarau inaonyesha ufalme. Yaani utawala. Ndio tafsiri yake hiyo, mimi kwa namna nilivyofundishwa. Lakini vazi jeupe lina maana moja tu, utakatifu.
Utakatifu. Aha, ni sawa. Tumeona katika haya pia yote na kwa nyakati tofauti ambazo Yesu alikuwa akikuchukua na kukupeleka na namna ya kukuonyesha utaratibu huo wa kanisa, pengine ulishapata nafasi ya kuzungumza baadhi na baadhi ya watu, kuambia utaratibu wa kila mmoja afuate kwa nafasi yake, afuate hiki ili aende sawa sawa.
Bahati nzuri ni kwamba nikipata nafasi huwa nasema, kama mfano kama hivi nimepata nafasi kama leo, maana yake ndo nafikisha ujumbe kwa kila mmoja atakayesikiliza na atakayetazama. Tayari ujumbe umemfikia. Na yeye atakayesikia kama hivi, mtumishi wa Mungu, wewe umesikia leo, na wewe ninaamini utawafikishia na wengine. Ndio huwa nafikisha kwa namna hiyo.
Aha, ni sawa. Tuendelee pia na safari, maana tunaendelea kubarikiwa na tunaona namna ambavyo Yesu alipeleka mahali na mahali.
Ngoja nataka niluke kitu kingine, nataka nizungumzie kuhusu hii hapa ambayo nimefundishwa ndani ya huu mwezi. Nimefundishwa namna gani kanisa Ambapo leo tunahangaika sana na hasa kwa watu wanaomuomba Mungu.
Kwa huu mwezi wa 6.
Yeah. Wiki kama mbili zilizopita.
Ndio.
Wiki moja iliyopita, ya pili yake ndo nilifundishwa, nilikuwa kwenye maombi wakati wa usiku. Ngoja nizungumzie kwanza hii, maana naona hii inaweza ikatusaidia wengi sana na sijawahi kuisema popote.
Amen.
Nakumbuka nilikuwa kwenye maombi. Yesu Kristo mara akanichukua katika roho. Nilikuwa peke yangu usiku, nilikuwa na mkesha hapa ndani. Akanichukua katika roho, akaniambia hivi, hii nataka nizungumzie kwa habari ya mabinti.
Sawa.
Kwa habari ya mabinti kwanza nataka nieleweke kwamba mimi binafsi nina uchungu sana na mabinti. Kuna tatizo moja ambalo limetokea kanisani kwa sasa, wasichana wengi hawaolewi. Na hili limekuwa ni tatizo. Na wakati mwingine wanaona kwamba ni kwa nini siolewi na nimeokoka. Na kuolewa ni haki ya mtu kabisa, kimaandiko ni haki. Binti anapokuwa haolewi sio haki yake, isipokuwa shetani amejaribu kutuharibia kanisa, tuwe na kanisa la watu wasiokuwa na waume ili waendelee kutenda dhambi. Nakumbuka siku nilikuwa ninaugulia ndani kuhusu mabinti. Mimi naombeaga sana mabinti kwa sababu na mimi nilikuwa binti najua. Lakini nakumbuka akanichukua katika roho. Yesu Kristo akaja hapa akanichukua katika roho. Akanitoa hapa, akanipeleka eneo fulani hivi Dodoma. Ni eneo ambalo niliona kama, nikaona watu wawili walikuwa wanashindana, mabinti wawili. Mmoja alikuwa na muonekano mzuri, kwanza kimaumbile ukimtazama hivyo nampenda, umbile lake lilivyo, alikuwa mzuri wa uso na umbo kwa ujumla. Na mwingine nilimuona alikuwa hafifu. Kwa kifupi ni kwamba niliona kama alikuwa ni mdhaifu pia wa kiafya, yani kimaumbile alikuwa mdhaifu. Nilimuona kama huu mguu hakuwa sawa, yani ni mtu ambaye hata kwenye kukimbia yeye hataweza kwa kifupi. Mara nikaona wote walikuwa wanashindania kwenda kupokea majibu yao. Kwa maana hiyo wote walikuwa wanaomba, walikuwa wanashindana. Nikamuona huyu ambaye alikuwa hafifu anazidi kupata nguvu, anazidi kukimbia. Huyu ambaye alikuwa na muonekano mzuri, ngozi nzuri, nikamuona anazidi kuchoka. Wale watu walikuwa wanakimbia hivi na mimi nawafuatilia kwa nyuma, wanakimbia. Nikamuona huyu hafifu anazidi kukimbia, amekimbia akawa anapiga mbio kuliko kawaida. Mara nikamuona huyu mwingine kachoka tena akaanguka, anahema mpaka anatafuta na kutema damu. Nikamuuliza Bwana Yesu, hii ina maana gani? Akaniambia hivi, wewe unaombea hawa wasichana, lakini ndani ya kanisa wapo watu wa aina hii mbili. Nikapewa katika kitabu cha Isaya inayosema kwamba amngojaye Bwana atapiga mbio, atapaa kwa mbawa kama tai, naye atakimbia kwa miguu hatachoka. Nikapewa ile. Nikaambiwa ina maana gani? Yesu Kristo akawa anasikitika sana kwa habari ya wasichana wa makanisani. Nikafundishwa kwa habari ya huyu mmoja ambaye alikuwa na muonekano mzuri. Nikawa namuona maisha yake, anamuomba Mungu, lakini mwili wake ndo uko kipaumbele. Mfano kutafuta namna ya kujilemba, mfano kutafuta namna ya kuvaa nguo maumbile yake yaonekane, namna ya kutafuta mafuta yenye kupendezesha uso, namna ya kutafuta hiki uwe nywele kaweka bandia, sijui niweke kucha labda ndo nitapendwa na nini. Lakini huyu mmoja alikuwa ameridhika na namna alivyo. Na mwisho wa siku nikaona kwamba yule aliyekuwa hafifu alipokea majibu yake.
Amen.
Huyu mwingine akaishia kuanguka na kuanza kutapika mpaka anataka na kutema damu. Amechoka kwa sababu hana nguvu. Nikaambiwa hivi, makanisani wamejaa watu wa aina hii mbili.
Mbili.
Ndiyo chanzo cha watu kutokuolewa kanisani. Watu wengi wamejaa kanisani hawajaolewa.
Wanahangaikia mwili ili waonekane kwa mionekano ya nje, lakini Mungu amemweka pembeni. Ndio wanaomba, ni haki yao, lakini hawajakaa kwenye utaratibu wa kimungu.
Na aina hizo mbili ni zipi?
Mmoja yeye anamuomba Mungu, ndio anataka mume na anajua haki yake, lakini anahangaikia muonekano wake wa nje.
Aha, nje badala ya kushughulika na muonekano wa ndani.
Kwa hiyo moja kwa moja huyu hamtegemei Mungu, anajitegemea mwenyewe.
Kwa namna alivyo.
Biblia inasema ya kwamba mtumaini Bwana Mungu wako wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Na pia inasema ya kwamba naye atayanyosha mapito yako. Ukimtegemea yeye, haijalishi uko wa namna gani, kwa sababu ni haki yako, lazima upokee.
Amen. Na
Hiyo nimefikiria kwamba ni vizuri niizungumze.
yeah, umefanya vyema. Umefanya vyema na itawasaidia watu wengi kutoka sasa kujitegemea wao na kutegemea mionekano na kumtegemea Kristo. Unajua kuna wengine ambao wapo anajua akienda kanisani amefunga namna hii, ulivyofunga, umevaa vazi vizuri. Mwingine anaona hajaolewa, anaona kama ndio atazeekea kabisa kanisani. Kwa hiyo namna ulivyomueleza na unavyomuelewesha, naamini kuna namna ambavyo anapokea na anaweza kujua sasa kwamba ni haki, kwanza kuolewa ni haki yake, lakini cha pili ni namna gani ambavyo anaanza kushughulika ndani na Mungu anayeona sirini anampa kile ambacho anakihitaji. Ni ujumbe mzuri kwa binti ambaye unanitazama saa hii, ambapo umeweza kusikia kile ambacho mtumishi wa Mungu amekisema hapa.
Labda naweza nikarudi nyuma kwanza, ni hapa hapa nirudi nyuma nijaribu kuzungumzia kwa habari ya ushuhuda wangu wa maisha yangu. Mimi wakati naokoka nilikuwa ni binti ambaye nilikuwa najikirimu. Nilikuwa ni mweupe sana, nimejikirimu sana. Na nilikuwa na nywele ndefu za kwangu ambazo natumia nini dawa. Nakumbuka nilipookoka, baada ya muda mfupi Yesu Kristo akanitokea. Baada ya yale yote hapo katikati, akanitokea usiku, nakumbuka ilikuwa ni usiku. Nikawa naota ndoto. Nikaona kwamba niko mahali. Alafu nikamuona mtu mmoja mbaya alikuwa na panga lenye makali vibaya. Alafu anaua watu, kaua mamilioni ya watu. Sasa mimi wakati nasikitika, nikasikia sauti inaniambia, ni wewe muuaji wa uhai wa nywele zako. Nikashtuka. Niliposhtuka ndo nikaanza kufundishwa hizi nywele. Yesu Kristo sehemu nyingine anazungumza mpaka nywele, anasema ya kwamba ni nani awezaye kujiongezea kimo chake? Lakini sehemu nyingine anawaambia wanafunzi wake, anawaambia nyinyi ni bora kuliko mashomoro. Kwa hiyo hakuna hata mmoja atakayepotea hata unywele wake. Akanipa hilo andiko. Alafu akaniambia ya kwamba sikiliza Esther, kwenye kichwa, kwenye nywele, kwenye kitu chako chochote kuna uhai. Kuna uhai. Kwa hiyo unapojaribu kutengeneza kuua yani kuua uhalisia wa kile kitu, unatenda dhambi. Ni muuaji kama wauaji wengine. Huna tofauti na yule aliyeua kabisa. Wewe unayetengeneza nywele, unayeziua nani, kwa sababu yale madawa unapoweka zinaondoa uhalisia. Kwa mfano zilikuwa kipilipili, lazima zinabadilika zinakuwa za mzungu. Kwa hiyo tayari umeua, umeondoa uhai, umekata connection ya uhai wa kwenye ngozi, hizi umeziweka kuwa ni zingine.
Kwa hiyo zinaanza kutofautiana, hii inatoka na hizi nyingine zilikuwa.
Na hazipokei tena uhai. Unaona? Kwa nikaambiwa ni muuaji kama muuaji kama wauaji wengine. Nikaenda nilienda nikanyoa zile nywele. Lakini baada ya hapo ndipo Yesu sasa akanikataza kupaka mafuta yenye makemiko. Yale ni makemiko. Unapobadilika, ulikuwa mweusi unakuwa mweupe, ni makemiko yale. Unaua seli za ngozi, unaziua, yani zile ngozi hii ina uhai, unaua, alafu yani unajitengenezea, ni kama kujiumba.
Za mwilini.
Kwa hiyo ni kumkufuru Mungu namna alivyokuumba. Alafu akanifundisha, ndipo baada ya hapo akaniambia nifunike kichwa. Nilipofunika kichwa au kupita mwaka nikapata mchumba nikaolewa.
Amen. Jina la Bwana lihimidiwe.
Na wakati naendelea na hayo mambo nilikuwa na miaka kwenye 25, 20 na ngapi, nimekuja nilivyoacha tu au kupita mwaka nikaolewa.
Yaani kwa hiyo kwenye maana yote ulivyokuwa mweupe pale unaweka dawa, ukupata kabisa mwingine.
Sikupata mume wa kunioa.
Na ulikuwa unafanya hivyo kuwa mrembo.
Ili nipendeze.
Ukienda kanisani.
Nikipita wanione, lakini haikutokea. Kumbe nazidi kumkasirisha Mungu. Lakini baada ya kuacha kila kitu nikarudi kwenye uhalisia wangu, kweli kabisa nikapata mume.
Amen. Ikupe somo wewe ambaye unahangaika pia kutafuta urembo kwa ajili ya kuvutia ili upate mume. Ikupe tu somo la kwamba uhalisia ndio ambao Mungu anauangalia katika kila kitu. Na nafikiri hapa ametueleza vizuri kuhusiana na ushuhuda wake na vile ambavyo imekuwa. Tunaziona safari ambazo Kristo Yesu amekuwa akikupeleka. Na wakati tunaanza ulituambia kuhusiana kwamba yapo maonyo alikuwa akikwambia, pamoja na kwamba makatazo ambayo alikuwa anasema, tunaweza kusema hivyo, lakini yapo mafundisho ambayo alikuwa akifundisha. Ni wakati gani ambapo Kristo alikuwa anaelekea zaidi katika mafundisho kwa ajili ya kuwapa watu
Sana sana ni kukemea dhambi, utakatifu sana.
utakatifu,
Kwa sababu kwa habari ya kunifundisha kufanikiwa ni mara mbili tu. Ni hii ambayo nimeshaieleza, aliponichukua akanipeleka kwenye bustani, kanionyesha Tanzania nzima, lakini kuna nyingine alinichukua akanipeleka kwenye miili ya mbinguni. Hiyo na yenyewe inahusiana.
Na kufanikiwa.
Inahusiana na kufanikiwa, lakini inahusiana na kwenda mbinguni.
Lakini katika zote utakatifu.
Zote ni utakatifu. Alikuwa ananionyesha nikienda kuzimu, maonyo ni watu waache dhambi. Lakini kuhusu makufuru ndani ya kanisa ni watu waache dhambi. Sijui malango 7 ya kuzimu, watu waache dhambi.
Na tunaweza kwa leo ama kwa ushuhuda huu leo ambapo tuko Dodoma, tunaweza tukapata moja kati ya haya makufuru ama maonyo au malango saba, kwa japo hata tu kwa ufupi, ili tupate muda pia wa kurudi na kuweza kuelewa kwa undani, na wengine pia ambao wanatutazama kupitia Promover TV watapata baadhi ya yale ambayo umeeleza.
Sawa.
Ikumbuke tu kwamba ushuhuda wako na katika kuanza tuna kama miaka takriban 10 nyuma, si ndio? Mpaka kuona safari yako ya kiutumishi na vile ambavyo Kristo ameanza kukutokea. Kwa hiyo tunatamani kujua tu walau, maana ni vile ambavyo inatokea na vile ambavyo kuna mambo mengine baadhi ya huduma na nini unakuwa unaweza ukasahau, lakini tupate tu hata walau kidogo kwenye aidha malango saba au makufuru pamoja na mengine, na tutapata pia kuelewa.
Naomba tu nigusie kwa kifupi fupi, lakini kwa sababu kuna ile nanili, naomba nigusie hii ya makufuru ndani ya kanisa.
Ni sawa. Ndani ya kanisa ndio.
Nakumbuka nilikuwa nyumbani kwangu nimelala usiku, mara kwenye kama ndoto nikawa nahisi kwamba kuna utembeleo, kwa sababu mara nyingi naweza nikawa naongea hivi na wewe, lakini nahisi uwepo wake. Yeye kwa kifupi ni kwamba amekuwa rafiki yangu kwenye maisha yangu. Mimi toka nilivyompokea Yesu Kristo ni rafiki yangu, hajawahi kuniacha popote.
Amen. Amen. Ni pia ni rafiki yangu.
Na yeye ndo amani yangu, yeye ndo baba yangu, yani yeye ndo kila kitu kwangu.
Amen.
Kwa hiyo hiyo siku nilihisi hivyo. Mara nilivyohisi nikashtuka kutoka kwenye usingizi. Nilikuwa nimelala, nikainuka, nikakaa, nikajua Yesu anataka kuzungumza na mimi. Yesu alisimama mbele yangu. Akaniambia, nataka nikufundishe kwa habari ya malango 7 ya kuzimu na uliambie kanisa.
Aliniambia niliambie kanisa. Mara Yesu Kristo akanichukua katika roho, akanipeleka kwa mtu fulani ambaye alikuwa ni binti ambaye nilikuwa namfahamu. Nilimkuta amelala kitandani. Nikamwona yule binti alikuwa amebandika makucha kwenye miguu na kwenye mikono. Lakini kichwani alikuwa amesuka nywele na alikuwa na nywele za bandia. Nitumie lugha kama hiyo kwa ufupi. Alafu nilivyotazama pembeni, Yesu akaniambia tazama haya mafuta. Nilivyoona yale mafuta niligundua yale mafuta ni mafuta ya kemiko ya kumbadilisha ngozi. Mara Yesu Kristo akanichukua katika roho, akanitoa mahali tulipokuwa, tukaenda nchi ya mbali. Inavyoonekana ile ni nchi ya watu weupe. Sijui ni wazungu, sijui, lakini hawakuwa Wachina. Walikuwa ni aina ya wazungu. Mara nikaona kuna kiwanda kikubwa ambacho kimetengenezeka kuzimu, lakini kinapitia kwenye ile nchi na kusambaa duniani. Nikaona makucha ya bandia yanavyotengenezwa, nikaona hizi nywele za tofauti tofauti wanavyobuni, na kila siku wanabuni, na yale maarifa hayatokani na mwanadamu wa kawaida. Yale maarifa yanatokana na kuzimu kwenyewe kwa ajili ya kusababisha watu wamkufuru Mungu, na hasa wanawake. Niliona mpaka aina ya mavazi. Kuna aina ya mavazi ya mishono watu tunavaa sio ya kimungu, imetokana na maarifa ya kuzimu. Nikaona kila kitu, kwa mfano kucha, yupo msimamizi. Na nilimuona alikuwa ni mwanamke wa kizungu fulani hivi. Ni msimamizi maalum, kazi yake kutia tamaa kwa watu, kwa wasichana, kutia tamaa kwa wanawake ili kutamani yani kuwa vile. Mara nikatoka kule, nikarudishwa kwa yule binti. Nilipofika pale, nikaja nikaona kwenye nywele za bandia kulikuwa na msimamizi. Yaani yeye kazi yake ni kusimamia zile nywele, wewe usiache. Yaani kutia kiu. Baada ya pale nikaona mwingine amesimamia zile kucha. Nikamwona mwingine amesimamia yale mafuta. Kwa hiyo yule binti amelala, lakini amezingirwa na roho tatu. Na kila roho ilikuwa inachochea tamaa ndani yake. Yaani inalazimisha, lazima uwe hivi, ufanye hivi. Baada ya pale Yesu akanieleza mambo mengi mengi mengi. Baada ya pale nikarudi. Nilivyofika hapa akanionyesha namna ya mtu anapotaka kufa, mtu wa namna ile. Nikaona mtu anataka kukata roho, lakini yule mtu alikuwa na kucha, alikuwa na amejikilimu, alikuwa na ana nywele za bandia, alikuwa na kope, yani alikuwa na vitu vyote vya urembo ambavyo kwa sasa ndo watu wengi wanafanya. Nikaona wakati anataka kukata roho, akaja mwenye anayesimamia nywele akamnyofoa nywele. Na wakati anamnyofoa nywele, kumbuka zile nywele zilikuwa zimeshikamanishwa na nywele zake. Aliponyofoa aliondoka na ngozi. Yule mtu akabakia fuvu. Hapo kabla hajafa anataka kukata roho, kwamba huwezi kufa uondoke na hivyo. Nikamuona mwenye kucha akaja akatoa kucha. Wakati anatoa alitoka na kucha za kawaida. Nikamuona mwenye kopa akaja akang'oa. Nikamuona mwenye nani aling'oa ngozi nzima. Alafu yule dada akakata roho.
Kwa maana ya kwamba si vitu vyake.
Ndio. Kwa kifupi ni hivyo.
Okay. Na twende kwa urefu, tuingie kidogo kwa urefu katika maonyo haya, ili mtazamaji anayetazama na msikilizaji ambaye anasikiliza apate kujifunza na apate kujua kuhusiana na maonyo. Maana hapa unaliambia kanisa la Promover na baadhi ya watu ambao wako mataifa mbalimbali.
Kwa hiyo Yesu akaniambia ya kwamba nije niliambie kanisa ya kwamba haya ni makufuru.
Na baada ya pale kufundishwa kwa habari ya yule mwanamke aliyekufa, akafa hana ngozi, hana vitu vyote, na akaenda jehanamu akiwa mtupu. Baada ya pale Yesu akanirudisha kanisani, akanifundisha kwa habari ya kanisa la leo, watu ambavyo hawataki, hawamwamini Mungu kwa asili zao. Kwa hiyo kanisa la leo nikawa naona kanisa. Kwanza kabisa nikaletewa watumishi wa kike. Wengine walikuwa wamevaa kola, lakini amesimama madhabahuni ana nywele bandia, halafu mlinzi wa nywele zake bandia yupo pale
Anazichunga na yuko madhabahuni pia.
anachunga nywele zake na yuko madhabahuni. Nikamuuliza Yesu, hii haiwezekani. Kwa nini awe madhabahuni na wewe unaruhusu mtu asimame akiwa hivi? Kwa nini? Akaniambia hivi, imeandikwa katika kitabu cha Mathayo, si wote waniitao Bwana Bwana
Wataurithi.
wataurithi ufalme wa Mungu. Akanipeleka pale kwa wengine watamfuata siku ya mwisho, wamwambie Bwana, sisi tulitoa pepo tukafanya hivi kwa sababu kwa jina lako, inakuwaje?
Pepo.
Atawaambia ondokeni nyinyi mliolaaniwa. Paulo akanipa nani, Paulo anasema hivi, injili itahubiriwa hata kama ni kwa hila. Kuna watu wameachwa wafanye kazi ya Mungu. Akaniambia hivi, watu kama hawa kuna watu wengine wakilisikia lile neno analolihubiri wanaokoka, na kama wa kwangu wanasimama, wanabadilika, na kutana nao, lakini wao hawataiona mbingu. Kwa hiyo ni kama vile punda amebeba mzigo, halafu yeye hali au hapati, hanufaiki kwa kifupi.
Anufaiki na ule mzigo.
Ndio kwa namna hiyo nikaambiwa kanisa la leo liko hivyo. Kwa hiyo nikawaona wachungaji wengi wengi mpaka wa kiume. Akaniambia hivi, nakutuma kwa kanisa ukawaambie, kaka, hiki ninachokwambia ni ukweli, wewe utaona hiki kitu watu watasemaje kuhusu hiki. Baada ya pale Yesu akanipa mistari mingine, akaniambia, akanipa kitabu cha Ezekieli, akaniambia hivi, nakutuma kwa watu wenye shingo ngumu na mioyo yao ni migumu, hawataki kuelewa. Akaniambia wewe waambie. Na kweli nakumbuka siku hiyo sikuacha kusema, nilisimama hata kanisani kwetu nikasema. Mimi huwa mzito sana mtu kumgusia kwa habari ya nywele na nini, yani mpaka nisikie msukumo huku ndani. Huwa simfuati mtu nimwambie kusuka nywele hizi zambi, huwa sifanyi hivyo. Yani mpaka nipate kibali mbele za Mungu kwamba huyu mtu nimfuate, kwa sababu dunia ya sasa injili kama hizi watu wengi hawaamini. Na watumishi wengi hiki kitu hawakigusii, hawagusii kabisa. Yani hawagusii. Lakini kiukweli kanisa, kaka nakwambia ukweli, dhambi hii wanawake wengi wataenda jehanamu sana. Haijalishi ni watumishi, haijalishi sio watumishi, watu wengi wataenda jehanamu.
Kwa habari za mfumo
Nywele, namna ya kujipamba, hatukatazwi kujipamba wala kuwa na nywele zako mwenyewe, Yesu hakatazi. Lakini kuongezea kitu kingine ni makosa makubwa sana. Ni makosa makubwa sana. Biblia inasema katika kitabu cha Petro ya kwamba kujipamba kwenu kusiwe
kwa nje.
mjipambe kwa ndani. Hatukatazwi kupendeza, hatukatazi kuvaa nguo nzuri, hatukatazwi, isipokuwa kila kitu kiwe na kiasi. Kwa mfano, unapochukua nywele nyingine unaongezea kwenye nywele yako, tayari hiyo sio kiasi. Umeona za kwako hazitoshi. Na kama unatamani nywele ndefu, unaweza ukafuga nywele yako ikawa ndefu. Inawezekana. Yesu hakatazi nywele zetu kuzitunza, ila anakataza kuweka kitu ambacho sio asili.
Sawa. Sawa. Hiyo ni kwenye makufuru. Nataka tuende kwenye huko Malango ya kuzimu haya.
Ya malango saba ya kuzimu.
Malango saba ya kuzimu.
Nitajaribu kuelezea kwa ufupi sana.
Hii tunatamani tueleze kwa ufupi kwa sababu tulikuwa na safari ndefu ya namna gani umetupitisha kule ambako Yesu amekupa ujumbe, lakini tutapata muda wa kuja na kuanza sasa kuyatazama kwa undani.
Ya
Tutaanza na ile njia saba, zile ilikuwa ni saba za mbingu, tutakuja za mbingu saba, tutakuja tuangalie makufuru ndani ya kanisa, na hili sasa malango saba ya kuzimu na yenyewe tutakuja tu hapa, tutapata muda wa kuanza sasa kwenda kuzungumza ama kupata vipindi vya kuweza kueleza zaidi, lakini hapa tueleze tupate kwa kifupi.
moja moja. Sawa. Ngoja nielezee kwa ufupi hii malango saba. Ilikuwa ni hivi, Yesu Kristo alinichukua akanipeleka mbinguni kama kawaida. Akanionyesha vitu vingi vilivyoambatana na kunifurahisha moyo wangu na kujifundisha na kuendelea kutamani kwamba huku duniani tunatakiwa tukaze mwendo ili kuilisi ile mbingu mpya. Baada ya pale alinichukua akanipeleka kuzimu. Alinipeleka kuzimu ya walio hai na wafu. Ndio maana nikasema malango saba.
Kwa maana gani hapa ya walio hai na wafu?
Kuna kuzimu ya watu wanaoishi huku duniani na bado wanaenda kuzimu, wanapanda duniani. Hiyo ndo kuzimu ya walio hai. Na kuna kuzimu ya wafu
Kwa maana ambao wameondoka kabisa.
waliokufa. Hapo ndipo Yesu alinifundisha dhambi ndogo sana inayotesa kanisa. Aliponichukua tulipotoka mbinguni tukashuka. Tukaona nyumba ambayo ilikuwa na milango miwili, ni nyumba kama jumba kubwa. Upande mwingine ule kule ndo kulikuwa na moto. Alafu upande huu mwingine kulikuwa ni nyumba tu, yani kama nyumba tu. Tulianzia huko kwenye malango ya wanaoishi. Alikuwa ananifundisha maarifa ambayo wanadamu sasa huku duniani wanaishi nayo, lakini sio maarifa ya kiumbaji, ni maarifa ya kuzimu. Paka makanisa ya kuzimu, misikiti ya kuzimu, biashara za kuzimu, watoto wa kuzimu na vitu vingi. Baada ya hapo tu akanichukua tukaenda, tuliingia kwenye lango la kwanza. Kwenye lango la kwanza ukiingia mle ndani kulikuwa na giza ambalo sio giza sana, lakini unaweza ukaona. Lakini mle ndani kulikuwa na hewa ambayo ina rangi, unaona kabisa ni rangi fulani. Ilikuwa ni rangi fulani ambayo ina wekundu na weusi, rangi kabisa unaona inapita, yani hewa ambayo inaonekana. Lakini nakumbuka siku hiyo mimi nilikuwa natembea hewani hivi tulipoingia mle ndani, sikuwa nakanyaga chini, ila Yesu peke yake ndo alikuwa amekanyaga mle ndani. Tulipofika pale niliona kabisa kumetengenezwa kama eneo fulani ambao mkifika mapokezi kuna nani, mnafika pale una saini sijui na nini. Nikaona nilimkuta mtu alikuwa amekalia kiti na hicho kiti kilikuwa ni cha mguu mmoja. Alafu huyo mtu alikuwa ni mnene fulani hivi wa ajabu ajabu, lakini ana sura ya mwanadamu. Akaniambia hivi, Yesu huyu ni mwanadamu ambaye alihamishwa kutoka duniani, alifanya agano la kumtumikia shetani, akaishi huko duniani kwa muda fulani, afa akahamia huku, hakufa, alihama, alipotea. Tukatoka kwenye ile lango, lile lango lilikuwa ni la mapokezi, tukaingia kwenye chumba kingine ambapo mbele nilikutana na walinzi. Upande huo walikuwa wamesimama watatu na upande huo walikuwa wamesimama watatu, na walikuwa na sura ngumu, yaani ukimtazama hivi ni sura ya kuua. Akaniambia hivi, hawa hapa ndo wanaokagua sadaka ambazo mtu amesaini hapa kwenye lango la kwanza, amepatana nini, anataka kufanya nini. Hawa hapa ndo wanakuja kukagua kama umetimiza masharti ili kwenda kuingia kwenye lango la tatu kwenda kuchukua kile unachokitaka. Basi tukapita pale, tukaenda kwenye chumba ambako kulikuwa na giza nene, lakini Yesu Kristo alikuwa anatoa mwanga mle ndani, kukawa na mwanga. Na nikaja nikagundua tulipoingia kwenye kile chumba, ulipotokea ule mwanga wa Yesu, nikagundua kulikuwa ni kama eneo la store, lakini kulikuwa na mafungu mafungu. Mle ndani niliona pesa za Kitanzania za nchi zote zilikuwepo, na ni pesa nyingi nyingi. Lakini sehemu nyingine Kitu ambacho huwa sikisahau kabisa, niliona kitu kama kimekaa kama friji fulani hivi, lakini cha kioo. Mle ndani kulikuwa na hewa tu hivi, hewa inazunguka hivi. Nikaambiwa kwamba huu hapa ndo ufahamu wa kuzimu. Watu wanachukua huu ufahamu, akiuchukua mtu akiuchukua duniani anakuwa na hekima ya ajabu, na inakuwa hakuna kitu ambacho atakishindwa.
Huo ufahamu wa kuzimu ambao unatunzwa kama kwenye ile friji.
Ufahamu ndiyo. Sehemu nyingine nikaona Biblia na nikaona na misahafu, hivi vitabu vya ndugu zetu. Hiyo Biblia Yesu akawa ananiambia fanya hivi. Nikaangalia mle kwenye Biblia, niligundua zile Biblia zimeandikwa kwa damu. Nikauliza haya maandishi ya damu yana maana gani? Nikaambiwa ndo ile sadaka aliyoitoa pale mtu ndo inageuka inakuwa ndo maneno ya kwenye ile Biblia, lakini kiuhalisia sio nini?
Sio Biblia.
Sio Biblia. Nikaambiwa hii hapa ni watu wengi sana wanatumia huko duniani, ni wengi, hujawahi ona. Ndo nikaambiwa dalili zake, utawajuaje? Mtu anaanza leo kanisa, ndani ya miezi mitatu maelfu ya watu, miujiza sio ya kawaida. Alafu ukimtazama, ukimfuatilia mwenendo wake haufanani na wa Mungu. Kuzini anazini, pomba anakunywa, na chochote kibaya anakifanya, lakini bado miujiza inafanyeje?
Inatendeka.
Akanifundisha, akaniambia kwamba miujiza sio anayetenda mtu, ninatenda mimi ndani ya mtu. Hasa kama mimi sikai ndani yake, miujiza hiyo nani anaitenda? Inatenda hiyo roho. Naelezea kwa ufupi. Ne akaniambia ya kwamba watu kama hao utafuatilia. Kuna wengine wana maagano ya kutoa watu kwa mwaka, inategemea na kundi la watu walionao, mpaka 12 wanatoa kwa mwaka, na kwa mwaka wengi wao wanatoa mara tatu: mwezi wa kwanza, mwezi wa sita na mwezi wa 12. Nikawa naelezwa hivyo. Nikaelezwa hata habari kwa hiyo, kwa huo msahafu utawatambuaje.